Haleluya, haleluya. Pendwa mtazamaji wangu, na kusalimia kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo Bwana ametupa leo, siku ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 3. Nakuja kwako kwa salamu ya upendo kabisa. Nikukaribishe katika kipindi chetu ambacho tunaungana na wewe moja kwa moja kutokea kwenye studio zetu kwa chaneli yetu hii ya YouTube inayojulikana kwa jina la Ev Imani Simwanza kwenye mabano LGM. Na ndio majina yangu, naitwa Mwinjilisti Imani Simwanza wa huduma LGM. Leo nimepata neema ya kuungana pamoja na watumishi wa Mungu kama unavyotazama hapa. Leo imekuwa siku ya baraka kwa kweli, imekuwa siku ya tofauti kabisa. Nadhani mara nyingi umekuwa ukiniona nikiwa peke yangu zaidi, lakini leo Bwana amenipa hii neema ya kuwa na baraka hii. Niko na watumishi wa Mungu na nitaomba wajitambulishe kwako ili wafahamu kwa majina yao. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Amen. Tuanze na wewe hapa.
Kwa majina naitwa Adam Maganyiro Justine. Asante.
Amen. Asante sana. Karibu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Mbwambo.
Kwa majina naitwa Daniel Samson Lwangija.
Amen. Asante sana. Asante sana. Barikiwa watumishi wa Mungu, nadhani nimewatambua sasa kwa majina yao. Tutakuwa na mada nzuri sana siku ya leo na tutaungana pamoja na wewe. Ni kupeana tu ufahamu na kuongezeana maarifa, lakini kujengana kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunatambua sana uwepo wako na mchango wako, lakini naamini kwa neema ambayo Bwana ametupa kuwa na watumishi wa Mungu hawa, wana vitu vya kutusaidia, wana vitu vya kukuvusha mahali. Kwa ningetamani uwasikilize vizuri kwa uzuri na uzingatie kwa wale ambayo watatushauri kulingana na maandiko ya Mungu, lakini na kwa namna tu ya maisha tulionayo, namna ambavyo tunatakiwa kuenenda. Na mada yetu ambayo Bwana ametupa kuwa nayo na kuleta mezani pamoja inasema kuishi ndoto. Kuishi ndoto. Hiyo ndio mada yetu ambayo tutakuwa nayo watumishi wa Mungu, ambayo nitaomba sana mchango wenu na ushauri kumsaidia mtazamaji wetu. Tunasema kuishi ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumeisikiliza vizuri, kuishi ndoto. Tunaweza kusema kwa Kiingereza to live your dream, to live my dream, na wewe kuishi ndoto yako. Hasa ni neno ambalo ni zuri na ni pana, ila ningejaribu kuliweka kwa namna ya kutupa ufahamu au kutupeleka sehemu ambayo ningekusudia tufike. Tunaposema ndoto, ndoto, ndoto ya maisha ya mtu, ndoto ya maisha ya mtu, ndoto ya maisha ya mtu. Nikikumbuka huko nyuma kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mwanamapinduzi mzuri na alileta uamsho mkubwa na kutetea usawa na haki katika jamii, akipinga ile racism, akipinga watu kuonewa na kuchukuliana kiudhaifu kulingana na labda rangi ya mtu, rangi ya mtu, mtu mweusi, mtu mweupe. Yes, alikuwa anaitwa Martin Luther King Jr. Alizungumza sana juu ya swala hili na akasema kauli moja kwamba I have a dream, I have a dream. Yeye maana yake alijisemea kwamba nina ndoto. I have a dream. Yes, alisema hivyo. Kwa hiyo na sisi kwa lugha nyingine tunasema yeye alisema hivyo. Kwa hiyo na sisi ukisimama kwa nafasi yako unasema I have a dream. Sasa ningetamani tuweke ajenda hii kwa uzuri, kwa kuanza na kuelewa nini hasa maana ya ndoto. Mtu anaposema nina ndoto, je, tunamaanisha ndoto ile labda ambayo nimeota usiku wa kuamkia leo Jumapili, labda nimeota niko ibadani, au nimeota mtu mwingine anaweza kaota labda amechelewa mtihani, mwingine anaweza kaota labda yuko sehemu ngumu, muda mwingine anaweza kaota yuko labda makaburini, sehemu ambazo sio nzuri, na tangia hapo akashtuka, moyo wake ukaanza kwenda mbio, au mwingine akaota kabisa amepoteza ndugu yake wa karibu. Is that real meaning ya ni kitu ambacho tunakimaanisha hapa tunaposema kuishi ndoto? Ni ndoto hiyo ambayo mtu anaiota labda usiku huo, au ni kitu kingine ambacho kinakuwa ndani ya maisha ya mtu? Nadhani mtazamaji wangu unaweza kupata ambapo tunataka kuelekea sasa. Tupate neno halisi, maana halisi ya ndoto. Ndoto ya mtu ni nini? Niwakaribishe sasa Tusaidie kutupa msingi katika hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mbwambo, hebu tufungulie kwa kutupa maana tunaposema ndoto ya mtu tunamaanisha nini?
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi hii ili na mimi jaribu angalau kuchangia kuhusiana na mada yetu hii ya ndoto.
Naam. Naam. Naam.
Lakini nianze kwa kusema tu kwamba ndoto, tunapoizungumzia ndoto ni ule mtazamo au maono alionayo mtu.
Sawa.
Kwa maana kwamba maono haya anakuwa nayo mtu, na pengine huwa anasema kwamba amezaliwa nayo, ni kitu ambacho amezaliwa nacho mtu, kwa maana hicho kitu kiko ndani ya mtu.
Mm.
Na maono haya mara nyingi kwa mapana na marefu ni vile ambavyo mtu yeye anavyoona kwamba katika maisha
Mm.
anaweza akawa nani huko mbele.
Mm.
Yamkini inawezekana pengine mtu anatamani, tamanio lake kubwa sana ni kuwa labda mfanyabiashara mkubwa, au ni kuwa mwanasiasa mkubwa, au ni kuwa kiongozi mkubwa katika taifa hili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana kwamba hicho kitu ni ile picha tayari ambayo mtu anaijenga ndani yake kwamba baada ya muda fulani ninatamani niwe hivi au niwe vile au niwe kama mtu fulani.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm. Naam, asante sana, asante sana mpendwa mtazamaji wetu. Tumepata maana ya neno ndoto, ndoto yako ya maisha. Kwa hiyo kama tumemwelewa mtumishi wa Mungu vizuri, mtumishi Emmanuel Mbwambo hapa ametuambia sio ile ndoto ambayo unaiota usiku, maana yake ni kitu ambacho ni picha ya maisha yaliyoko ndani yako. Inborn, maana yake ulizaliwa nacho hicho kitu unacho huko ndani. Kwa kama unavyotutazama hapo, una picha ndani yako. Ile picha ndo ndoto yako, ndo vision, ndo vision. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana wewe ndani yako unajiona kuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu, hiyo picha iko ndani yako. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni kiongozi mkubwa wa taifa hili, mwanasiasa mzuri, na mengine mengi, au wewe ni mhandisi, injinia au mhasibu, na kadhalika. Hiyo ni picha. Sasa ningetaka tu deep in kidogo, tuende mbele kidogo zaidi, tuende ndani kidogo zaidi kuangalia watu wengi wana picha zao za maisha. Hapa tulipo tuna picha zetu, kila mmoja na mimi ana picha. Kwa jambo zuri ni kwamba nyie najua mmeshapiga hatua moja zaidi. Tunajua sisi wote hapa almost ni vijana, lakini tumeshatoka kwenye ule ujana ule wanasema ujana ule ambao bado hujakomaa. Sasa tumeshatoka kule, tumekuwa kwenye ujana huu wa kukomaa, bado tunaendelea kuwa kwenye ujana na baadaye utakuja uzee.
Naam.
Wanapoteza maono, haoni ni vitu gani vika maono ya kijana, wakaona hawezi tena kufanya kazi. Yani sasa vitu gani vinapelekea vijana wengi wa drop down au kutoka kwenye tamani tupate mtaji huo ili kusaidiana pamoja na ndugu mtazamaji wetu. Karibu sana Mungu. Adamu, tusaidie, ni vitu gani vinaweza vikapelekea mtu akatoka kwenye ile track au akaacha kuishi ndoto yake?
Asante, asante na kushukuru sana.
Naam.
Nadhani vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ili mtu asiishi kwenye ndoto yake vipo vingi sana, lakini nizungumzie kama mambo mawili tu.
Amen.
Cha kwanza inaweza ikawa ni sababu ya mazingira ambayo yamemzunguka huyu mtu ambaye ana ndoto ndani yake.
Sawa.
Mazingira yanaweza yakasababisha kwa namna hii. Kama yawezekana huyu mtu ana ndoto, labda yawezekana kuwa mfanyabiashara mkubwa, alafu yale mazingira sasa ambayo yanakaa hayamsapoti kufanya kitu hicho, maana yake atajikuta yeye hajisikii tena kufanya, yani hayampi motisha ule wa ndani wa kufanya
Sawa. Ya kufanya kile anachokiona ndani yake.
anachokiona ndani yake. Kwa maana yake anaanza kujinyanyapaa kwa ndani, anajidharau kwa ndani, anasema mimi siwezi, kama fulani naye ameshindwa kufanya hivi na mimi siwezi. Lakini jambo la pili pia wazazi au ndugu wanaomzunguka au wazazi wake wanaweza Sababisha kwa namna moja au nyingine. Inawezekana kile kitu ambacho anacho huyu kama ndoto yake, akijaribu kukitambulisha kwa ndugu zake au kwa wazazi wake, kama na wao hawajabebeshwa kitu cha namna hiyo, wanaweza wakashindwa kumsapoti kwa sababu wao haoni mbele kama anavyoona yeye.
Sawa.
Kwa wazazi pia wanaweza kuhusika na au ndugu wanaweza kuhusika kuua ndoto hiyo, kwa sababu watakuwa wanapingana naye. Inawezekana amewatamkia vitu vikubwa, kama tunaona kama kwenye maandiko kwa Yusufu, ndoto zake ameota na na ilikuwa ni picha ya ndani amepewa na Mungu kabisa kwamba wewe utakuwa mtu huyu na mtu huyu na utapitia hapa.
Ya, yule bwana wa ndoto.
Lakini tunaona ndugu zake ndio wamekuja wakaanza kuharibu sasa. Kwa ndugu pia na wazazi wanaweza kufanya kitu kama hicho kama hawajawa upande wako kukusupport katika hilo.
Sawa.
Yes.
Sawa, mtumishi wa Mungu. Nadhani kama tunafuatilia vizuri na kumuelewa, kuna kitu cha muhimu sana amegusia. Kitu cha kwanza amezungumzia, kwa maana mimi ninaandika hapa na mimi na wewe mtazamaji wangu unaandika hapo. Amegusia swala la mazingira kuwa ni sababu ya kwanza ambayo inaweza kumfanya mtu akatoka kwenye ule mstari wake wa ndoto. Na mazingira nadhani kwa haraka haraka inabeba sehemu kubwa sana. It's everything that is surrounds you. Ni kitu chochote ambacho kinakuzunguka wewe. Maanake hapa tulipo nyinyi ni mazingira yangu, si ndio? Mtumishi Daniel ni mazingira, mtumishi Mbwambo, mtumishi Adamu, wote nyinyi ni mazingira yangu. Kwa hiyo mnaweza mkasababisha mimi nika perform vizuri au nika perform vibaya, si ndio? That's environment. Na ndani yake ukatusaidia kutuongezea kitu kwamba wazazi. Kwa wazazi pia ni sehemu ya mazingira ya kijana, si ndio? Kwa lugha nyepesi, maana yake wazazi ni sehemu ya mazingira ya kijana. Sasa na ukatuongezea mfano wa kumwangalia Yusufu. Nadhani kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 37 imeelezea habari za Yusufu alipokuwa na ndoto. Nadhani ni kauli kama tunayoiona kwa Martin Luther King ambaye alitoa ile tarehe 26 mwezi wa 8 1963 aliposema I have a dream. Ni kauli kama hiyo ambayo na Yusufu naye alizungumza, akasema nimeota ndoto, nina ndoto, I have a dream. Na alipojaribu kuwashirikisha ndugu zake, tunaona ndani yake walipokea vibaya, akashirikisha pia na wazazi wake wakalipokea, wakaliweka moyoni. Kama ulivyosema kwamba maana unapoliachilia ndoto au ukiiweka wazi, kuna ambao wanaweza wakaisupport au wasikusupport. Na tukaona mazingira ya kwanza kabisa ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tusingependa kwenda mbali zaidi kwa upande wa Yusufu. Nadhani mtazamaji wangu unajua habari za Yusufu alipozungumzia ile habari ya ndoto, ndugu zake wakampinga mpaka wakaja wakamuuza, akaenda utumwani na baadaye akatokea kutokea, lakini ilikuwa ni process katika ile ndoto yake. Sasa nitamani sana hapa tuzungumzie kwa upande wa wazazi. Nadhani pia na sisi ni wazazi, si wote hapa tuna watoto, tuna familia, tuna wake.
Amen.
Kwa pia na sisi ni wazazi. Kwa najua nyinyi mna experience nzuri, mna uzoefu mzuri, tunaweza tukamshauri au kumuongezea mtaji mtazamaji wetu. Tuangalie hapa kwa upande wa wazazi, ni namna gani sasa huyu mzazi anaweza akamsaidia mtoto. Tuanze kwanza kuangalia upande huu chanya, positive side, upande chanya, namna gani tunaweza tukawasaidia watoto vijana kuishi ndoto yao. Tuangalie kwanza upande wa kwanza. Kitu gani ukifanye au wazazi unatakiwa wakifanye kumotivate, kuinfluence, kusaidia ile ndoto ya kijana aishi. Alafu baadaye tutakuja kurudi kuangalia ni mambo gani hasa ambayo kama wazazi wakiyafanya yanaathiri, yana deteriorate, yanazorotesha ndoto ya kijana. Tuanze na huu upande wa kwanza kuangalia ni namna gani mzazi anaweza akamsaidia akabeba ndoto ya kijana. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mbwambo, alafu baadaye nitakuja kwa mtumishi wa Mungu Daniel. Tuanze kwanza positive way, namna gani mzazi anaweza kasaidia kuiuisha ndoto ya kijana au mtoto.
Kwa upande wangu mimi, ndugu mtumishi wa Bwana, wazazi wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba ndoto ya mtoto inakuwa na inazaa matunda.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana kwamba ili ndoto ya huyu mtoto ikue na ionekane, kile alichonacho kionekane, kwanza ni lazima mzazi kama mzazi ahakikishe kwamba anamfuatilia mtoto katika mienendo yake, lakini pia katika masomo yake kwa ujumla.
Kwa maana kwamba ni lazima afuatilie na kuangalia kwamba huyu mtoto anapenda kufanya vitu gani, na hivi vitu je, hivi vitu anavyofanya kwa mbele vinaweza, yani kile kitu anachokifanya kinaweza kikamtambulisha au kikatambulisha ndoto yake kwa ujumla. Kwa mfano, inawezekana unapomtazama mtoto katika michezo anayocheza, mara nyingi unaweza ukaona pengine anaweza kuchezea magari. Moja kwa moja unajua kwamba huyu mtoto pengine ndani yake kuna issue ya udereva ndani yake, au kuna issue ya mechanics ndani yake.
ndani yake Ya uinjinia.
Kwa maana kwamba kumbe hapo sasa unaweza ukaendelea kumfuatilia na hatimaye pengine sasa ukamtengenezea mazingira mazuri kwa kumsapoti na pia kumwelekeza kwamba hapa umefanya ni vizuri, hiki hapa ni hivi, hiki hapa ni hivi. Aha, kumbe kwa hivi unaweza ukawa mtu mzuri sana au ukawa mtu mkubwa sana mbeleni. Unaweza ukawa engineer mzuri sana mbeleni.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo unamtia moyo kwa vile ambavyo unaviona kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikajenga ile ndoto yake.
Sawa sawa.
Asante.
Kwa hiyo hapo umetuongezea kitu kimoja cha muhimu sana kwamba as a parent, you as a parent, kama wewe mzazi, tunaposema wazazi manake tunajua kuna baba kuna mama, kwa sababu mtoto hazaliwi na mzazi mmoja, si ndio? Ehe, hazaliwi na mama peke yake, hazaliwi na baba peke yake, manake ni wazazi. Kwa hiyo we as parents tuna role kubwa, tuna jukumu kubwa la kusaidia kilichoko ndani ya mtoto kikue, si ndio? Lakini sio kusaidia tu, tuna uwezo wa kuainisha, tunayo nafasi, tunayo jukumu la kuainisha, to identify, to discover what is within this child, what is within this young girl, this young boy. Sisi ndio tunaweza tukasaidia, kwa sababu tutakavyomwona katika ile mihangaiko kama nilivyosema, unaweza ukajua huyu ndani yake ana kitu fulani, and from that point ukaendelea kumsaidia kupush alichonacho na kumsaidia kumpatia vitendea kazi, si ndio? Kwa hiyo nadhani hapo point ya msingi ni kwamba sisi kama wazazi, wewe kama mzazi unatakiwa kuongeza ukaribu sana na mtoto au kijana, lakini pia na kufanya follow up, ufuatiliaji, fuatilia nyendo za mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo tumepata kitu cha kusaidia. Sasa twende upande wa pili wa kuangalia ni mambo gani hasa mzazi kama mazingira ya karibu ya kijana yanaweza yakamuathiri juu ya ndoto yake, yanaweza yakamuathiri. Ninaposema mzazi, inawezekana usiwe mzazi kabisa wa kumzaa, lakini inawezekana wewe ni mlezi, mtu wa karibu na huyo kijana. Hebu mtumishi wa Mungu Daniel, tuongezee mtaji hapa on how, what is causative in a negative way impact ambazo mzazi anaweza akaathiri ukuaji wa ndoto au kutimizwa kwa ndoto ya kijana. Karibu sana.
Amina sana mtumishi.
Naam.
Nakushukuru sana.
Naam.
Nafikiri yani kwa issue hapo ni issue ya malezi.
Sawa.
Kwamba lakini pia hata Mungu ametuelekeza kwamba tuwalee watoto katika njia iwapasayo, hawataiacha hata watakapokuja kuwa wazee.
Naam. Wazee, sawa sawa.
Kwa hiyo issue ni kwamba unakuta mtu ni mzazi, lakini cha ajabu anajua kabisa hii issue sio issue nzuri kwa huyu mtoto anayoifanya.
anayoifanya,
Lakini yeye anamchukulia mtoto kama vile mshikaji, yani kama vile
rafiki yake tu, kule mtaani wanasema mwana.
rafiki yake kwamba mwana ana shida. Kwa hiyo
Sawa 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 sawa.
yani kwa sisi yani tuliopata neema ya kumjua Mungu, kwa hiyo tunashauriwa sana tuwalee watoto katika njia ziwapasayo, kwamba hiki kitu ni yani sio kizuri,
Naam. Naam. Ziwapasazo. Sawa
tuwazuie kukifanya, ama hiki kitu ni kizuri, tuwasapoti kufanya, kwenye uzuri tuwasapoti, lakini kwenye ubaya tuwakaripie, tuwazuie.
sawa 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 sawa. Kufanya. Naam. Sawa. Nimeona kama mtumishi Adamu, wakati mtumishi Daniel anaendelea kuzungumza, kama kuna kitu umetamani kuongezea kujazia hapo, tuende hapo hapo katika mstari ambao ameuzungumzia upande wa wazazi, hususan kwenye malezi. Namna gani unaweza kulingana na malezi yako labda kutokuwa mazuri au mabovu ukaua ndoto iliyoko ndani ya kijana. Naam.
Sawa, nakushukuru sana.
Naam.
Nadhani kwenye swala la malezi hapo tuzungumze kidogo hapo. Wazazi wengi au walezi wengi sana sana kwa kipindi hiki wamekuwa bize. Wamekuwa bize kwa mambo yao. Na kama wamekuwa bize kwa mambo yao, kwa hiyo wanaona si vyema au si muhimu kufuatilia wale watoto.
Nyendo za watoto.
Na wanaona huwa tunasikia mpaka na mashuleni kuna vitu vibaya sana vinafanyika kwa watoto.
Sawa sawa.
Tunasikia kuna watoto wanavuta bangi, watoto wa shule hao. Kuna watoto yawezekana hawaandiki darasani. Lakini ukimfuatilia yule mtoto, yale mazingira yanayotokea nyumbani, unagundua ni kwa sababu kule nyumbani hapati malezi mazuri.
Malezi mazuri.
Yeah, kwamba wale wazazi hawako karibu na yule mtoto. Kwa maana kama mtoto yawezekana amemaliza labda wiki moja haandiki au hafiki shuleni, au yawezekana hatoi taarifa yoyote ile ya kutoka shuleni au kwa mwalimu wake, yule mzazi yeye analizika, najua huyu mtoto wangu anafika shuleni, kumbe hafiki shuleni. Sasa wazazi, mimi niwaombe katika hili, tuwafuatilieni watoto wetu vizuri na tuwe karibu, kwa sababu tukikaa mbali nao maana yake itaonekana hawa watoto tunawapoteza na hiki kizazi tunaanza kukipoteza taratibu taratibu. Maana hata kama ni kwa mambo ya kiroho haya tukizungumza, shetani huwa haingii haraka, anaingia taratibu. Kwa hiyo kama akiingia taratibu, maana yake ni hivi viashiria tumeanza kuviona. Mzazi anaacha kufuatilia mtoto wake taratibu, unakuta yule mtoto ameanza kuvuta sigara, yule mzazi hajui.
Sawa sawa, sawa sawa.
Alafu baadaye unaanza kukuta sasa huyu mtoto baadaye anakuwa ni mvuta bangi au anavuta sigara sana au analewa pombe sana. Lakini chanzo kianza kuona ni huyu mzazi hajalea vizuri, kwa sababu hajamfuatilia nyendo zake, anavotoka shuleni, anavoingia nyumbani, hajamfuatilia. Kwa hiyo unakuta sasa tumezalisha kizazi ambacho sasa tunaweza tukasema ni kizazi ambacho kimeingiwa na machafuko makubwa sana.
Sawa. Uholela, uholela.
Uholela, kwa sababu sisi wazazi kama walezi hatujali, tunaona tu kwamba mtoto akienda shule akirudi sawa, na tunakuwa busy na kazi zetu. Kwa hiyo nilikuwa naona nadhani wazazi tuongeze userious katika hili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wetu, nadhani sasa kuna kitu unapata hapo, na pointi kubwa ambayo tumetoka nayo hapo, mimi naandika, sijajua mwenzangu kama mnaandika, lakini tumekaa hapo kwa upande wa wazazi na tukaangalia swala la malezi, na ishi kubwa inatoka kwenye kile kitabu ambacho watumishi wa Mungu wamejaribu kukizungumzia hapa. Naomba tukisome kitabu kile cha Mithali ile sura ya 22 mstari wa 6. Kitabu kile cha Mithali 22 mstari wa 6, maandiko ya Mungu yanasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha. Kwa kuanzia kwenye utoto, kimlea katika njia inayompasa, hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini Biblia inaturuhusu kuwachapa kidogo, kuwafinya kidogo. Maana sasa hivi pia kuna hili wimbi kwamba zamani nakumbuka wakati tunakuwa tulikuwa ni mtoto wa kila mtu. Yaani ukienda jirani, sijui mama mdogo, sijui anti, anaweza akakupiga vile vile kama baba, kama mama akakuchapa. Lakini sasa hivi kuna kawimbi, ukimgusa tu mtoto kidogo anakuambia hivi hivi, kila mmoja anakuwa mkali kwa upande wa watoto. Hii imekaaje kiutumishi? Imekaaje? Tunaruhusiwa kuwafinya kidogo, kuwapiga kidogo? Maana kuna sehemu pia nadhani Biblia inatuambia kwamba tusiwanyime mapigo, usimnyime fimbo kidogo. Hiyo inaruhusiwa watumishi wa Mungu au natakiwa tuibebe kwa namna gani? Mtumishi wa Mungu unaweza kutuongezea hapo. Maana pia unaweza kupiga sana pia jamhuri na kuangalia. Unajua mtoto sio wa kwako, ni wa jamhuri. Hiyo imekaaje?
Mtumishi, kwa kweli swala la fimbo kidogo kwa mtoto ama adhabu kidogo kwa mtoto, ni jambo ambalo linatakiwa pia tulichukue kama wazazi.
Naam. Naam. Tuadhabu kidogo. Sawa sawa, sawa sawa.
Kwamba tusimwache tu mtoto, unaona anaenda hivi alafu unamwangalia, unaongea tu. Ukiongea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unaona bado hajaelekea vizuri, kidogo angalau mguse hata fimbo kidogo, ili kuona kwamba aha, hapa mzazi sasa yuko serious kabisa.
Sawa. Kwa upitishe pitishe.
Kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba usimnyime mtoto nini?
Mapigo.
Usimnyime mtoto mapigo.
Sawa.
Lakini sasa isipitilize.
Sawa.
Isipitilize.
Hapo ndo utakapoona sasa kwamba kumbe jamhuri ipo. Ikipitiliza.
Ukipitiliza sana hapo sasa unaweza ukaiona jamhuri au ukaiona dola hapo. Asante.
Sawa sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiangalia kwa hivi karibuni, kwa siku za hivi karibuni au kwa majira haya tulionayo, kumekuwa na ongezeko sana la watoto wa mitaani au watu wenye mahitaji. Uhitaji ni mwingi, utakuta yatima wameongezeka, utakuta wajane wameongezeka, wagane pia wameongezeka. Kumekuwa na wimbi kubwa la watu wenye kuhitaji, wenye uhitaji zaidi wameongezeka. Na nitaka labda tuwatazame zaidi kwa engo hii ya upande wa yatima, kwa sababu hapa umeibua kitu ambacho kabisa nilikuwa sijakiwaza kuwa nacho katika mjadala wa leo, lakini nilipogusia issue ya malezi nimegundua kumbe kwenye kona hii kunaweza kuwa pia na uzoefu ambao tukilizungumzia kwa uzuri tunaweza tukasaidia jamii yetu ya Kitanzania, lakini na hata nje ya Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na ongezeko la yatima, na kuna muda unaweza kukutana nao hata mitaani na hususan maeneo ya vijijini ambako hakuna vile vituo maalum au dedicated point, dedicated centers kwa ajili ya hao watoto. Unaweza kukutana nao tu wanalandalanda mitaani na wengine wanageuka mpaka kuwa ni waharibifu sasa. Nadhani hapo nadhani ni miaka iliyopita hivi karibuni kulikuwa na wimbi kubwa kwa upande wa miji mikubwa kama Dar es Salaam, kukawa na wale vijana walikuwa wanaitwaje wale wanavamia miji, walikuwa wanaitwa panyarodi. Hasa wale ukiangalia wengi ni vijana, wengi ni watoto, yani wanatoka kwenye ile rika ya adolescence, utoto ule, ile age ya kubarehe kwenda kwenye ujana kule miaka 18, 16, 25. Ukiwaangalia tulikuwa tukiona kwenye taarifa ya habari kwenye televisheni. Maana yake kuna kitu ambacho tunakosa sasa. Unaweza kukuta watu wengine kama walikuwa wafuatilia unakuta hawana wazazi au wanaowalea hawafuatilii kwa karibu. Hata nitaka tuangalie hapa ni kitu gani ambacho kinapelekea ongezeko hususan kwa upande wa yatima, watu kukosa wazazi. Tunaposema yatima si maana yake ni mtu ambaye amekosa mzazi, si ndio? Ndio point ya moja kwa moja. Kwa mwingine akipoteza mzazi maana yake anabaki tu analelewa na walezi. Sasa tunaweza tukaongeza kidogo mtaji wa mawazo, ni kitu gani kinapelekea ongezeko la yatima? Maana yake watoto kupoteza wazazi, kitu gani kinapelekea? Na baadaye tutakuja kuangalia sasa nini kifanyike ili kuokoa jamii, maana ni generation ambayo tunaitegemea sasa. Generation ambayo tunaitegemea. Tunaweza tukaangalia ni kitu gani ambacho kinapelekea yatima kuanza kuongezeka, yatima kuanza kuongezeka. Hebu mtumishi wa Mungu Daniel, unaweza ukaanza kutufungulia kwa kutupa mtazamo kitu gani kinapelekea yatima sasa kuongezeka tofauti na miaka ya nyuma. Karibu sana. Naam.
Kwa upande wangu mtumishi, kitu kinachopelekea kuongezeka kwa mayatima, mimi nafikiri cha kwanza kabisa ni issue ya uzembe.
Naam. Naam. Uzembe.
Uzembe. Vijana wengi sasa hivi manake wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na lengo moja tu la kupata burudani au kupata raha, lakini wasijue yani katika raha hiyo, cha kwanza kabisa, kwanza wanazalisha dhambi.
Uzembe.
Cha pili, yani manake katika matokeo ya dhambi yale unajikuta wamepata mtoto. Sasa yani kwa sababu huyu kijana hakuwa amefanya maandalizi ya kumlea huyo mtoto.
Maandalizi ya kujiandaa kama mzazi.
Yani manake yani kumlea mtoto, matokeo yake anamkimbia binti. Sasa binti naye afanye nini? Akizaa anamwacha nyumbani,
Anaweza katelekeza. Okay. Okay.
anatelekeza, anamwacha nyumbani.
Sawa. Sawa.
Nyumbani labda tuseme kwa make labda hamna chochote, hamna maisha mazuri.
Uwezo wake ukaa kidogo.
Yule mtoto anakuwa kwa kidogo, ni mwisho wa siku anaingia mtaani.
Mtaani.
Akishaingia mtaani ameshakuwa ni mhitaji, mtoto yatima. Kumbe yani babake yupo, mamake yupo, lakini jamii inamchukulia yani kama vile ni mtoto Yatima.
Yatima au mtoto anasema lugha sasa, mtoto wa mtaani, yani kana kwamba na mtaa sasa hivi unazaa watoto.
Kwa hiyo mtoto.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Umetuongezea kitu cha muhimu sana hapo hapo, umetuongezea kitu cha muhimu sana. Ulitaka kuongezea, mtumishi wa Mungu?
Amen.
Okay, karibu sana.
Siko mbali sana na mtumishi Daniel hapa, lakini nataka nirudi nyuma kidogo kwamba tunapomzungumzia huyu mtoto yatima tunamzungumzia kwa namna gani? Inawezekana ndugu mtazamaji, pengine ukawa hujaelewa kidogo kwamba yani tunapozungumzia yatima tunazungumzia mtu wa namna gani? Tunapomzungumzia yatima tunazungumzia yule mtoto ambaye amefiwa na wazazi wake wote, yani baba pamoja na mama, lakini wakati huo huo akiwa chini ya umri wa miaka 18.
Wawili. Okay.
Kwa maana kwamba huyo mtu tayari tunasema kwamba ni yatima.
Sawa. Okay.
Sasa pamoja na kwamba hawa watu inawezekana kwamba amefiwa na baba na mama, lakini kuna wakati mwingine unakuta kwamba mzazi mmoja amefariki lakini mwingine yupo.
Yupo.
Inawezekana katika sababu za kufariki kwake labda inawezekana ikawa ni ajali au kawa ni vifo, kwa sababu hivi vitu tunasema kwamba ni vitu ambavyo hatuwezi kuvizuia wakati mwingine, lakini pia vipo ambavyo tunaweza kuvizuia. Kwa unakuta kwamba huyu aliyefiwa na wazazi wote tayari, kama yule mtu ambaye amekabidhiwa dhamana ya kumlea na kumtunza, yani kwa maana kwamba mlezi akishindwa kuyabeba yale majukumu, na pengine inawezekana akawa mtu ambao wa kutumia lugha ambayo si rafiki kwa yule mtoto, kwa maana kwamba kama atatumia lugha ambayo si rafiki kwa mtoto, bila shaka utakuta yule mtoto atakimbia pale na kuondoka na kuishilia mitaani, kwa sababu sasa anaona kama ananyanyasika, upendo unakuwa umekosekana.
Yule mtoto. Mtoto. Kutoka nyumbani akiona kama ananyanyasika.
Kwa maana kwamba hiyo inaweza pia ikawa ni sababu mojawapo ya inayopelekea hawa watoto yatima kuwepo.
Sawa.
Lakini pia kwa ishu ya kwamba inawezekana mtoto huyu sasa mzazi mmoja amefariki, amebaki na mzazi mmoja, lakini huyu mzazi pengine anashindwa kuwa responsible, anashindwa kutoa mahitaji ya yule mtoto, anamnyanyapaa.
Mmoja.
Unakuta anabezi upande mmoja, anashindwa kuwa kubalance, yani kubalance kwamba wale watoto sasa achukue, pamoja na kwamba huyu ameachwa na mzazi wake mama au baba, pamoja na hayo sasa anashindwa kubalance upendo, kubalance mahitaji, kwamba ninapompa
Huyu wa kwake kabisa.
huyu wa kwangu kitu fulani, kumbe na huyu pia ningetakiwa nimpe vile vile kama nilivyokwisha kumpa huyu, kwa maana kwamba ana balance.
Huyu mwingine.
Sasa ukikuta kwamba ameshindwa kubalance huyo mzazi au huyo mlezi, mwisho wa siku unaona kwamba yule mtoto matokeo yake anaishi katika hali ya kuhisi kwamba yeye kila siku anafanyaje, ananyanyapaliwa na pia anaondoka kabisa na kutoweka katika mazingira hayo na kwenda kuungana na watoto wengine kule mtaani.
Ananyanyasika.
Sasa asante.
Naam. Nimepata pointi ya kutusaidia hapo. Mtumishi wa Mungu Daniel ametuambia kwamba ya kwanza ni uzembe. Mwanzoni nilikuwa sijaelewa uzembe huwa anaongelea katika uwanda upi, lakini nilivyoelewa ni kwamba maana yake wewe kama mzazi unatakiwa kubeba majukumu yako. You have to play your part, responsibility and accountability. Lazima uwajibike na uhusike, yani usikwepe majukumu, na uelewe kwamba for everything you are doing ina consequences zake, ina matokeo yake, ina madhara yake. Kwa hiyo unakuta vijana hawajajiandaa, wanafanya kama the part of just the pressure, kuenjoy wanasema, lakini unajua unapojamiiana, ametuambia cha kwanza kama bado hauko kwenye ndoa, manake cha kwanza unavuna dhambi, unajivunia dhambi bure. Kwa sababu Biblia inasema usizini na usifanye uasherati, si ndio? Hilo ni la kwanza ambalo kiroho maana yake unabomoa, unajibomoa mwenyewe. Lakini la pili ujue kwa kile unachokifanya kuna matokeo, na matokeo mojawapo ni kama hayo, kupata mtoto. Hasa it's not a surprise, sio kitu ambacho kinakujilia kwa ghafla. Maana yake ni kitu ambacho ulijua kabisa unafanya na kina matokeo haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine akatuongezea hapo kwamba kwa tusikwepe kuwajibika. Vijana wengi wanatelekeza familia, wanatelekeza watoto kwa kushindwa kuwajibika. Fanya kazi. Biblia inatuambia pia asiyefanya kazi na asile. Lakini pia Mungu hapendi kabisa mtu anayefanya vitu kwa ulegevu. Kwa hiyo pull up your socks, ufanye kazi kwa nguvu.
ili familia yako isipungukiwe, watoto wako wasipungukiwe, wajivunie kwamba kweli wana baba, kwamba kweli wana mama, si ndio? Na juzi tu hapa tumetoka kusherehekea International Women Day, Super Women. So we appreciate so much our women. Tunawapongeza, tunatambua jitihada ambazo mnazifanya and pull up your socks, tuongeze bidii, tulee watoto. Kwa hiyo kuwajibika is a faith thing, kitu ambacho tunatakiwa kukitilia mkazo zaidi. Lakini kuna mambo ambayo yamezungumziwa hapa na watumishi wa Mungu kwamba kuna vitu kama vifo, ajali, wazazi wanaweza kafa na namna gani na vingine vyote ambavyo vinaweza kupelekea watoto kubaki yatima. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani pia na vitu kama vita na machafuko kama alikuwa anaendelea Ukraine na wapi na wapi. Kwa hiyo kule Israeli pia tumeona na Palestina, si ndio? So we are very lucky. Sisi tuna bahati sana kwa taifa letu kama Tanzania kuwa hivi na amani. Unazaa mtoto, unamlea namna unavyoweza, unamkuza mpaka unakuwa mzee na inawezekana ukamwacha. Kwa hiyo ni bahati sana. So we are very lucky on this na we should pray for the peace of our nation. Lazima tuombe kwa ajili ya amani ya taifa letu, tusichukulie kama ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokwenda ku wind up mjadala wetu na kumalizia mjadala wetu, nimeona katika mpango wa mkakati ambao huduma ya LGM tunayo. Nimeona nadhani viongozi wetu wametupatia hilo kwamba tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, ambao tarehe 26 bila shaka huwa ni siku ya Muungano, si ndio? Ni siku ya Ijumaa, kwa is a holiday, tukikumbuka muungano wetu wa taifa hili kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kuna ratiba ambayo tumeweka kuwa na ibada maalumu ya kwenda kuwatembelea hawa yatima. Na ndio maana umeona nimetilia mkazo zaidi hapa ili angalau mtuongezee uzito wa jambo hili, ambapo huduma ya LGM imepanga kutembelea kituo kinaitwa New Hope Orphanage, kiko pale Kahama mjini, manispaa pale. Wako watoto karibia 70 wanalelewa pale na wale walezi au wahudumu wa kile kituo kama watano hivi. Huduma ya LGM imepanga kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajua ni sehemu ya ibada kwetu, tunatoa sadaka kama huduma, na ningependa kuachilia msisitizo kwa ndugu mtazamaji, lakini na kwa jamii kwa ujumla wanaotusikiliza, nini hasa kama kanisa inatakiwa lifanye? Napozungumzia kanisa, hatuzungumzii ile context tu ya your denomination, your religion, kwa namna ya dhehebu au dini yako. Tunazungumzia, tunaposema kanisa ni kitu kipana zaidi, na ndicho ambacho Yesu alikiacha. Yesu alituachia kanisa, na ndani ya kanisa maana yake tunazungumzia zaidi mwili wa Kristo. Kwa ni nje ya dhehebu lako. Tumeona picha ambayo huduma ya LGM ikitupa, ndani yake kuna watu wa madhehebu mbalimbali ambao tutaungana kupeleka na kuachilia sadaka. Kitu gani hasa ambayo kama kanisa tungeliomba au ungependa kuzungumza nalo kulikumbusha wajibu wake? Kwa sababu tukisoma kwenye kitabu cha Yakobo 1:27 mstari nadhani ule wa mwishoni kabisa pale, maandiko yanatuambia dini iliyo safi ni ile yenye kuwajali watu kama hawa. Imewataja wajane, imetaja yatima. Ni kitu gani hasa mtumishi wa Mungu, mtumishi Adamu, ambacho ungependa kutukumbusha au kulikumbusha kanisa? Naamini hata mtazamaji wetu hapo alipo ni kanisa, kumkumbusha nini kifanyike ili angalau kunusuru jambo hili. Kama tulivyoona kuna ongezeko kubwa la watu kama hawa yatima. Karibu sana.
Asante. Na katika hili sasa nadhani kanisa tuinue macho.
Amen.
Tuinue macho, na kama ni kuinua macho sasa tuelekeze kwenye maombi.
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 Sawa.
Tuweke kwenye maombi. Lakini unashangaa sasa kanisa hilo ambalo tunalisemea, walio wengi wamekuwa tena dhaifu katika maombi haya haya tunayosema. Ambavyo ningependa kupitia maombi, manake tunaamini kupitia maombi mambo mengi sana yanafanyika. Na kama mambo mengi yanafanyika, manake kama ni hii vita ambayo tunaizungumzia hapa, manake hiyo vita haitakuwepo, kutakuwa na amani.
Amen.
Na kama ni hivyo vifo vinatokana na ajali, manake ile roho ambayo inatumwa kutengeneza hiyo ajali, manake tunaweza tukaomba hiyo roho isiwepo.
Isiwepo.
Manake hata hawa madereva tukiwaombea kwa Mungu, Mungu anawapa macho ya kuona, Mungu anawapa masikio ya kusikia na umakini.
Sawa. Umakini.
Manake kama sheria inasema usikimbie hapa zaidi ya spidi 50. Kwa maana yes.
Twende pole pole hapo. Naona umegusa upande wa vibao na madereva, kwa sababu pia hapa mimi mwenyewe pia nagusagusa, lakini pia tunaye dereva wetu Brother Tobias upande wa LGM.
Yeah. Sawa sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kuna muda unaweza ukasinzia na ukakuta labda amekanyaga kidogo, wanasema mafuta.
Sawa sawa.
Hebu hapo rudia kidogo na namna ya kusisitiza kwa vibao hivyo kwa wale traffic wale, kuna muda unakuta watu wanalazimisha tu kugombana nao pasipokuwa na ulazima.
Sawa sawa sawa. Nilikuwa nazungumzia juu ya maombi. Tukiombea hawa madereva, si unajua sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana.
Sawa.
Unakuta mambo ni mengi kichwani, majukumu yamekuwa mengi. Kwa hiyo tukiwaombea hawa madereva watapata utulivu moyoni, ule utulivu wa Roho Mtakatifu ambao tunauzungumzia.
Sawa. Sawa.
Kwa wakiwa na utulivu, maana yake ni rahisi kuona kibao, lakini ni rahisi pia kukumbuka ile sheria kwamba hapa ni kibao cha 50 punguza, lakini fata sheria hizi za barabarani.
Sawa.
Hapa tuko duniani, lazima tufuate hizi sheria ambazo wametuwekea hawa.
Zimewekwa.
Yes. Kwa hiyo inabidi tuende sawa na sheria hizi ambazo zimewekwa barabarani kwamba hapa kuna bonde, hapa kuna bamsi, hapa kuna nini. Kwa hiyo kupitia maombi fikra zetu zinaweza zikatiwa nuru.
Sawa.
Maana yake tunaona wengi wanasema kwamba wakiwa wanapita barabarani wanaona vitu vya ajabu ajabu.
Vya ajabu. Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo akisema kitu cha namna hiyo, maana yake kuna mwingine hajakiona, ila kwa fikra yake, yes, unakuta amekumbana na kitu hicho.
Imagination.
Yaani alikuwa anawaza kwamba madereva nasikia wanakutana na kitu hiki. Ghafla ile fikra ikibadilika anakutana na yeye hicho, inatengeneza picha, naona kwamba hiki kitu kimetokea, afa na yumba na unakuta amedondoka.
Inatengeneza picha.
Kwa hiyo tuwaombee hawa madereva pia, lakini kwa swala la vita tuombe amani ije. Na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya nchi ya Tanzania kuna amani. Kwa hiyo sio tukae kwa maana kwamba sisi tuna amani. Sisi tuna amani, tuna amani, tunatangaza tunatakiwa tuilinde, tunatakiwa tuilinde, tuombe Mungu aendelee kuzidi kutupa amani hiyo.
Tunatakiwa kuilinda. Sawa. Sawa. Asante sana, asante sana.
Yes.
Mtumishi wa Mungu amegusia jambo la muhimu sana hapa kwamba ya jukumu mojawapo kama kanisa, jukumu mojawapo la kanisa la kwanza ni kuomba, kwa sababu mambo mengi chanzo chake au chimbuko lake ni rohoni. Kwa rohoni kukiwa vizuri, pia na matokeo yake yatakuwa mazuri. Jambo la kwanza. Jambo jingine ambalo tungetamani labda kulikumbusha kanisa, jambo lingine ambalo tungetamani kulikumbusha kanisa, kanisa lifanye nini? Limeomba, okay, tuishie tu kuomba au kuna hatua nyingine pia ambayo inatakiwa kuchukuliwa? Karibu sana mtumishi wa Mungu Daniel.
Asante sana mtumishi.
Naam.
Kwa habari ya kulikumbusha kanisa, mimi nafikiri kanisa likumbushwe kwa habari ya upendo.
Upendo, sawa sawa sawa.
Upendo umepoa kanisani.
Naam.
Unakuta labda watu fulani wanasali kwenye kanisa fulani, nafasi yao ipo tu vizuri, wana uwezo wa kifedha na nini, lakini kuna baadhi kabisa ni ya familia, yani maanake wanatoka nazo mtaa mmoja.
Sawa.
Unakuta labda yule mtu ambaye ana nafasi anapita na gari, yani kanisa ni moja,
Sawa. Wanaenda sehemu moja.
mtaani mmoja. Unakuta labda yani baadhi ni ya watoto ni wa familia fulani, anawapita tu njiani, wako peku, hawana hata viatu.
Huyu mwingine.
Unakuta yeye manake yupo vizuri yeye na familia yake na vitu vingine, yani kiasi kwamba anashindwa tu yani kutenga hata muda kwamba labda leo niwachukue watoto nikawanunulie hata viatu, nikawanunulie nguo. Maanake hata kama wasipopendeza ni sawasawa na watoto wake, basi na wao yani waone ile kwamba labda jirani yetu huyu katufanyia hiki, kwamba mpendwa mwenzetu huyu katufanyia kitu fulani.
Waone ile kitu fulani.
Kwa hiyo hiyo inakuwa imekaa vizuri.
Naam, naam, naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo limegusa sana maisha yetu. Hilo limegusa sana maisha yetu na ni ukweli kabisa. Upendo haupo katikati ya jamaa inayoamini, maana yake watu wanajiita, tunajiita tumeokoka, lakini hatufanyi sawa sawa na kile ambacho tunakisema, si ndio? Unaweza ukamwona jirani yako analala njaa, wewe kuna mwaga chakula. Unaweza ukaona kama hivyo, wewe labda unaelekea kanisani, wote mnasali kanisa moja, Dhehebu moja. Ukampita mwenzako yuko na familia na wote wako kwa miguu. Kwa watakuta umeingia kanisani huko smart, labda na tai yako na viatu vyako hujachafuka, wao wanakuja nyuma, lakini uliwapita, inawezekana pia ukawapiga na vumbi na maji, si ndio? Kwa ni kitu ambacho tunakosa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba tukumbuke upendo wa kwanza, tukumbuke upendo wa kwanza, undugu, kumpenda kila mmoja. Nadhani hata Mungu anatuambia cha kwanza tunatakiwa tumpende jirani yako kama tunavyojipenda sisi. Yes, to love our neighbors as we love ourselves, si ndio? Kumpenda jirani. Kwa tumeona jambo la kwanza ni kuomba, jambo la pili ni upendo. Mtumishi wa Mungu, tumalizie na point ya mwisho, nadhani utakuwa na jambo la kuongezea hapo. Nini kanisa lifanye zaidi?
Kwangu linakuja kwenye ngazi ya familia.
Naam.
Ngazi ya familia inakuja ngazi ya kanisa kama kanisa sasa.
Sawa.
Kwa maana kwamba muunganiko wa watu wote.
Mkusanyiko.
Ule mkusanyiko sasa. Kwa maana kwamba sisi katika hili swala la hawa watoto yatima, tuna role kubwa ya kuplay. Kwa maana kwamba tuna vitu halisi, tuna nguo na vitu vingine vingi ambavyo Mungu ametujalia kuwa navyo. Kwa maana kwamba kumbe tunatakiwa sasa kupeleka faraja. Kwa maana kwamba kuonyesha pia ule upendo kwa yani kuutoa katika maneno na kuupeleka katika vitendo sasa.
Sawa, upendo pia unathibitishwa katika kutoa.
Katika kutoa. Kwa hiyo tujitoe kwa wale watoto sasa kwamba tuwapelekee, maana najua na wao wana mahitaji mengi. Wana mahitaji, wana vitu ambavyo wanatakiwa pia wavipate kama vile ambavyo watoto wengine tunaoishi nao kule nyumbani wanavipata.
Amen.
Kwa maana kwamba sasa kile kidogo ulichojaliwa kuwa nacho basi angalau kigawe sasa, ili na wenyewe wauone ule upendo, ule uhalisia kwamba wa upendo, kwamba sasa hawa watu wamefika hapa, wamekuja pengine labda amekuja na viatu, amekuja na nguo, amekuja na daftari, amekuja na kalamu, amekuja na mchele, amekuja na sukari na vitu vingine vingi.
Kunjua mkono. Upendo wao. Kuja na mchele.
Yaani kule kuona tu watu wanafika, kwanza inamrejeshea tumaini.
Tumaini.
Na anajisikia faraja ndani ya moyo wake kwamba kumbe pamoja na kwamba niko katika mazingira haya, kumbe kuna watu wengine ambao bado wananiwazia mema, kuna watu wengine bado wananipenda. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa turudishe tabasamu kwao hawa watu kwa namna tofauti tofauti.
Haleluya, haleluya.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, mimi nakosa sasa cha kuongezea, na ninapokwenda kuhitimisha kipindi chetu, nadhani umepata point kubwa za msingi sana hapo mwishoni. Kama kanisa, kama mtu unayeamini, jambo la kwanza ni kuomba. Kuomba kutalinda roho yetu, viroho vyetu vitalindwa, lakini tutakuwa rohoni, tutakuwa roho zetu zitainuka, tutaweza kusikia kitu Mungu anasema. Jambo la pili, tumekumbushwa kwa habari ya upendo, love. Ukipenda utatoa. Kwa upendo unatupeleka kwenye pointi ya tatu ambayo ni sadaka, kuachilia sadaka yako. Hata Mungu aliupenda ulimwengu, kupenda kwake ulimwengu ikamfanya amtoe mwana wake wa pekee. Ko once you love you will give, si ndio? Yes. Kwa ningetamani nawe pia uungane pamoja na watumishi wa Mungu katika madhabahu hii ya huduma ya LGM kwa tarehe hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024, itakuwa ni siku ya Ijumaa, ambapo wataelekea katika kituo cha New Hope kilichoko Kahama, na pale tutakuwa tukiachilia sadaka zetu kuonyesha upendo, kuonyesha ukomavu rohoni, lakini ikiwa ni jukumu letu kama watu tunaoamini. Yes, tutaomba, tunapenda na tunatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyomalizia kwamba let us join our hands together to bring back their smile. Let us join our hands together to bring back their smile. Tuunganishe mikono yetu. Hebu tujaribu kuunganisha mikono yetu kama hivi. Let us join hands together to bring back their smile. Yes. Kwa hiyo mkono wako pia nawe uje hapa. Ulichonacho sione kama ni kidogo, ni shilingi 500, ni shilingi 1000, ni shilingi 10,000, ni 100,000, ni mamilioni. Lete hapa tuunganishe, tukarejeshe tabasamu la hawa ndugu zetu wa New Hope, wale mayatima walioko pale. Bwana Yesu asifiwe. Unasema natumaje sadaka yangu? Ziko namba zinapita hapo kwenye skrini hapo chini, iko account namba ya benki ya CRDB, iko namba ya M-Pesa, iko namba ya Airtel Money, na majina yanayotokea ni majina ya Imani Yohana Simwanza. Kwa hiyo uachilie sadaka yako kwa namna hiyo. Hizo simu ziko hapo zinapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningetamani sasa tunapokwenda kumaliza kipindi chetu tuwe na ombi fupi, lakini usisite kuwasiliana nasi. Huduma yetu, ofisi zetu zinapatikana kwa sasa, tunapatikana mji wa Ushirombo ulioko wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita, maeneo ya Katente ndio ofisi zetu zilipo. Kwa ukiwiwa na ukipata kitu cha kuleta moja kwa moja, karibu sana uungane pamoja na sisi. Kwa kusema haya, natamani tuwe na ombi kwa pamoja kumshukuru Bwana aliyetupa neema ya kuungana nawe mtazamaji wetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema ambayo umetupa kwa siku ya leo ya kuwa tena hewani kupitia chaneli yetu hii ya YouTube na mitandao mingine ya kijamii, kule Instagram na kule TikTok, lakini pia na Facebook. Bwana, tukija na moyo huu wa ibada ambao tunatamani kuachilia sadaka zetu kwa wahitaji, hususan hawa yatima, utuwezeshe e Bwana, tunakusihi kwa jina la Yesu, na baraka zako zikawe juu yetu ambao tutaachilia sadaka hizi na wengine wote ambao wataungana na sisi kutoka maeneo mbalimbali. Neema yako e Bwana tufunike kuzidi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Na kubariki kwa jina la Bwana. Stay blessed. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Adam, tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mbwambo, tumekuwa na mtumishi wa Mungu Daniel. Naitwa Mwinjilisti Simwanza. Be blessed, have a nice day. Amen.